Ni kwako. Tunaiandaa mioyo yetu siku ya leo, tupe neema ya kulipokea neno lako. Mioyo yetu ilitunze neno lako na kuliishi sawa sawa na ulivyosema, neno langu na likae kwa wingi ndani yenu. Yesu, achilia maji listawi neno ndani yetu, tuondolee yaliyo kinyume, maneno ya kibinadamu ndani ya mioyo yetu, bali neno lako e Bwana ndio likatawale kwenye mioyo yetu, lituongoze Bwana Yesu, litutunze, litusaidie mfalme amani, liwe ulinzi kwetu. Baba, ni kwa mamlaka ya jina lako tunajinyenyekeza mbele ya kiti chako cha enzi, tunanyenyekeza kwenye kiti chako cha rehema. Ni kwa utukufu wa jina lako Yesu tukiomba na kushukuru. E Bwana, msaidie hata mama huyu ambaye amefika hapa. E Bwana, mguse na mkono wako kwa ajili ya uponyaji. Roho Mtakatifu, husika wewe, husika wewe Roho Mtakatifu katika kuponya, katika kuisha, katika kufungua. Ni kwa utukufu wa jina lako, uwepo wako uwe mahali hapa. Tunahitaji kukaa uweponi mwako Yesu, tusaidie namna kukaa uweponi mwako. Ni kwa utukufu wa jina lako tukiomba na kushukuru Bwana Yesu, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia vijiji viwili kutangaza ibada za nyumba kwa nyumba, station na Busokelo na ni station na Nkeso. Hebu njoo mnisaidie kabla ya kuendelea neno, watu wajue ibada ya nyumba kwa nyumba tutakuwa wapi. Naanza kukusanya ripoti za wanaohudhuria. Naomba wazee muwe mnaandika majina ya wanaohudhuria ibada za nyumba kwa nyumba. Njeke nimeletewa walikuwa wawili tu Ngeki. Nimeletewa hesabu, nitaomba vijiji wote muwe mnaleta hesabu ya nani. Stesheni tutakuwa hapa. Stesheni tutakuwa hapa Ushtarikani. Aha. Mama ameleta mafunuo mazuri kwa wale ambao wanaenda Mbeya, ndio maana viongozi wengine hawakutangaza. Amen. Jumamosi tunaenda Mbeya. Niombe ibada hiyo haitakuwepo, itaahirishwa vijiji vyote. Amen. Nashukuru kutukumbusha jambo hili, lakini Jumamosi ijayo ninaomba vijiji vyote vitutangazie pa kusali. Amen. Sasa hivi tunatamani kufanya uinjilisti mtaa kwa mtaa. Amen. Nitaanza kufanya uinjilisti mtaa kwa mtaa. Sijazunguka tangia nimefika hapa, kwa sababu sasa hivi nimewajua vizuri Makuyu. Najua nikiingia hapa niko salama, najua nimeingia hapa kwa wanangu. Sasa kuanzia wiki ijayo tutakuwa mtaa kwa mtaa tukimaliza uzinduzi. Amen. Lakini ujumbe wetu wa leo una kichwa kinachosema nguvu ya kufuli la kichawi au kufuli la kiroho. Naomba nisikize vizuri. Wakati Mungu ananisemesha jambo hili, nilikuwa namsikiliza juu ya ibada ya leo. Kwa ili ibada naomba pia ulisikize kwa makini. Ujumbe ambao Roho Mtakatifu ametupa una kichwa kinachosema nguvu ya kufuli la kichawi au kufuli la kiroho. Amen. Kimsingi yako makufuli na tunajua kazi za makufuli. Na tunaposema kufuli, manake kila kufuli lina ufunguo wake. Amen. Sasa wengi wamefungiwa Na makufuli haya kwenye maisha yao. Wengine wamefungwa matumbo yao yasizae. Wengine baraka zao zimefungiwa mahali. Wengine nafsi zao zimefungiwa mahali. Amen. Nishangaa siku ya leo Mungu alinisemesha jambo, na wiki hii ni kufungua vilivyofungwa. Amen. Hata unapotoka hapa ujue ni wiki ya kufungua vilivyofungwa kwenye maisha yako. Wakati Mungu amenisemesha, nashukuru Mungu aliyenipa sasa pa kuombea pazuri. Nimepata pa kuombea pazuri. Kwa habari za kusafiri safiri kwenda Dar es Salaam zinapungua. Nimepata pa kuombea. Nilikuwa nawaza hivi niwe naenda kwenye mlima ule na kata siku 7, nikishuka niwe nimekuja hapa na maombi, lakini Mungu amenipa pa kuombea. Kwa jana wakati na msi Mungu, Mungu aliniambia habari ya kufuli la kichawi. Wakati Mungu ananisemesha aliniambia jambo moja, akasema ukifika tu ili ujue ni mimi nasema, nitamleta mgonjwa alafu atafunguliwa kabla hujaenda ibadani. Nafika tu, maana sikulala hapa. Nafika tu mlangoni nakuta amembeba mgonjwa anaingia naye ndani. Nafungua mlango, mgonjwa anaingia ndani, lakini hatusali naye. Anatoka sijui nadhani Isimba, lakini wamehamia huku Mababu. Sasa nikataka kumwambia yule mgonjwa kwamba muda wa ibada mbebeni ibadani. Nikasikia sauti inasema, nilikwambia sasa ni kufungua makufuli yaliyofunga watu. Amen. Kwa nilipoingia ndani naye nikaomba, na mimi nilikuwa nataka nimshuhudie Mungu. Je, kweli watafunguliwa sasa hivi? Hawezi kunichelewesha kuingia ibadani? Nikaomba naye yule mtu akafunguliwa pale pale. Nikasema amen. Nikasema kwa sababu ya tendo hili, nisikize vizuri, hata wewe vitu vyako vitafunguliwa wiki hii. Amen. Ninachotaka uelewe ni kulielewa neno la Bwana. Usiniangalie mimi, kwa sababu ukiniangalia mimi unaweza ukanitafsiri kama wanavyonitafsiri wanadamu wengine. Amen. Lakini nataka uliangalie neno ninalolibeba kulileta kwako, ulipokee hilo neno. Tunaposema neno makufuli, neno kufuli ni kitu kinachotumika kufunga vitu fulani. Sasa napenda kuongelea habari ya makufuli ya kichawi. Amen. Ama makufuli ya kiroho. Nisikilize Jumapili ya leo kwa sababu uko na mimi hapa. Jumapili inayokuja sintakuwa na wewe, nitakuwa Kilombero, naanza semina wiki nzima pale. Amen. Kwa wewe unisikilize kwa makini. Sengine Mungu anataka neno lake aweke vitu fulani. Kwa neno kufuli manake ni kitu kinachotumika kufunga vitu fulani. Amen. Sasa kila kufuli lina nini? Lina funguo zake. Lina funguo zake. Watu wengi sana wamefungiwa mambo yao. Wengine mikono yao imefungwa ili wasipokee baraka. Wengine hatua za maisha yao zimefungwa ili wasiweze kwenda mbele. Tangia umefanikiwa mwaka ule, tangia umejenga nyumba ya kukaa, hauwezi kufikiria nyumba ya kupangisha kwa sababu waishakufungia kwenye hatua fulani. Amen. Tangia ulivyoingia kwenye ndoa hakuna maendeleo, umefungiwa mahali fulani. Yote haya yanayofanyika ni makufuli yanayotumika kuwafunga watu ili wasiweze kwenda mahali fulani. Saa ingine tumbo la uzazi limefungwa. Kama tumbo la uzazi liko kwenye tendo la kufungwa, ujue liko kufuli la kichawi ambalo limetumika kufunga ili usiweze kuzaa. Wengine kwenye familia zao wamefungiwa wasiende hatua za maisha mengine. Wamefungiwa wao tu ndio wawe kwenye maisha fulani. Manake sasa huyu mtu anahitaji kufunguliwa Ili afunguliwe. Wengine wamefungwa fahamu, fahamu zao zimefungwa, hawezi kufanya chochote. Hata ungempa neema, katikati ya neema yeye hawezi kufanya kitu chochote. Amen. Na jambo hili litakusaidia sana. Hakuna jambo linalonishangaza nikikaa mahali hapa nikiona nakutana na mabinti wengi wazuri hawaolewi na hawana hela mfukoni. Wakati hela zipo tu, anaweza akafanya kazi ya mandazi, akapika chapati, afa akapata pesa. Lakini unajiuliza, mbona wanaotoka mbali wanajishughulisha? Nimejaribu kufanya research. Watu wengi wanaojishughulisha sio wazawa wa eneo hili, ni wanaotoka, wanaoziona hela ziko maeneo haya. Kwa namna moja ama nyingine, kwenye ulimwengu wa roho viko vitu vilivyofungwa watu. Nisikize kwa makini. Kwenye ulimwengu wa roho naona hasira ya Bwana. Nisikilize kwa makini. Kwa nini unaiona vita iko hapa Makuyu? Kwa nini vita haiendi mahali popote? Nisikilize kwa makini. Mungu aishanionyesha kwamba Makuyu walianza kupokea watu uamsho, kwanza kwenda mbele na kuinuliwa kwa njia ya maombi na kwa njia nini? Shetani amelikasirikia jambo hilo, akainua vita vikali. Ndio maana unaposikia vita Makuyu tu, ujiulize, jiongeze, changanya za kwako. Kwa nini vita ni Makuyu tu? Nikwambie jambo. Kwenye ulimwengu wa roho nilikuwa naona watu kutoka Makuyu wanaanza kuinuliwa na Mungu pasipo kuombewa. Mtu anajiombea, anapokea uponyaji. Walianza watu kuona majibu. Kwenye ulimwengu wa roho, shetani ameliona jambo hilo kwamba liko kanisa mahali fulani linaloanza kuamsha watu kiroho. Manake watu wataamka kiroho, wataacha kwenda kwa waganga kienyeji, wataacha kwenda mahali fulani. Vita ikainuka rohoni. Haleluya! Nisikilize mwana wa Mungu, sina shida ya kuhubiri Makuyu, kwa sababu Mungu amenipa nafasi ya kuhubiri nchi nzima. Nina uwezo wa kuhubiri mahali popote ili kitu cha kimungu kisiweze kupotea. Lakini sasa shetani kwenye ulimwengu wa roho anajua wanaokusanyika Makuyu wanaanza kuinuka kiroho, tutawazimishaje? Kwenye ulimwengu usioonekana wakaungana watu, ikaungana mijitu fulani iliyotoka kuzimu ikapuliza hewa za kukandamiza kiroho ili watu wasiweze kuinuliwa, ili familia ziendelee kuteseka, ili watu waendelee kufungwa. Nisikilize kwa makini. Mungu anasema anao ufunguo mabegani mwake, ufunguo wa Daudi uko mabegani mwake, na akifungua amefungua, na akifunga amefunga. Leo tunaenda kufungua vyote vilivyofungwa, na tunaenda kufunga vyote ambavyo sasa vinastahili kufungwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize kwa makini, kwa sababu mimi najua aliyeniita ni Bwana, na popote naipeleka Injili. Nisikilize kwa makini. Mungu anasema anazo funguo za ufunguo wake. Kama Mungu anazo funguo, jiulize mara 100, ni za kazi gani? Ni za nini? Ni za nini? Oh. Huwa najishangaa sana. Penye neema ndio vita inainuka. Kwenye ulimwengu wa roho wanapofunguliwa watu ndio vita inainuka. Manake ulimwengu usioonekana umetaaluki, umetaaluki, umetaaluki. Haleluya kabisa, nakwambia umetaaluki. Nisikize kwa makini. Unaposikiza neno hili, kuna mambo Bwana atakuwa anakutendea. Tukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 3 na ule mstari wa 23 hadi 25, neno la Mungu linasema hivi: ndipo Ehudi akatoka nje barazani, akamfungia milango ya hicho chumba na kuifunga kwa ufunguo. Mwambie mwenzako, ikafungwa kwa ufunguo.
Basi alipokuwa amekwisha toka nje, hao watumishi wake wakaenda wakaona, na tazama, hiyo milango ya chumba ilikuwa imefungwa. Nao wakasema, hapana budi amejifunika miguu yake ndani ya chumba cha baridi. Wakangoja hapa wakatayari, na tazama, hakuifungua milango ya chumba. Basi wakatwaa ufunguo na kuifungua, na tazama, bwana wao alikuwa ameanguka nchi, naye amekufa. Haleluya! Unaweza ukaona watu wengi wapo, ukiwaona wanatembea kwenye ulimwengu wa kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho wamefungiwa kwenye vyumba fulani vya mauti. Sasa nasema na wewe hapa, kuna mtu ambaye nasema na wewe unayeota ndoto muda mwingi uko kwenye chumba fulani. Leo Mungu anaenda kufungua hicho chumba. Nasema Mungu anaenda kufungua hicho chumba. Sisemi mimi, nasema nani? Bwana. Haleluya. Nasema na wewe hapa ambaye ugonjwa mwilini mwako hauishi mara kwa mara, unasikia leo, manake uhai wako umefungiwa mahali fulani. Nasema na wewe, liko jambo kwenye ulimwengu wa roho. Siku ya leo sio siku ya kawaida. Siku ya leo ina jambo katika ulimwengu wa roho, na Mungu mwenyewe hilo jambo anaenda kulifanya. Uko mtu hapa, ninakuona kabisa kwenye tumbo lako kuna uvimbe, lakini huo uvimbe ni damu ya kichawi imekusanywa kwenye uvimbe huo. Nasema Bwana majeshi anasema kuanzia leo huo uvimbe wako utaushangaa, utaondoka kama ulivyokuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Huo uvimbe wako utaondoka. Watu wengi wamefungiwa hapa, akafungiwa. Alipofungiwa, wanapong'ang'ana kumfungua, wakakuta ndani kwenye chumba kile ameshakufa. Manake nini? Watu wanakufungia mahali ili ufie pale pale. Wakikufungia kwenye chumba cha umasikini, manake utafia kwenye chumba cha umasikini. Wakikufungia kwenye chumba cha magonjwa, manake utafia kwenye chumba cha magonjwa. Wakikufungia kwenye chumba cha laana, manake utafia kwenye chumba cha nini? Cha laana. Haleluya. Ndio maana wakamfungia mahali, wakati wanahangaika wakakuta alimofungiwa amekufa. Leo hii lazima unapolisikia neno hili uchukue hatua ya kukataa kwamba kwa jina la Yesu nakataa kufia kwenye chumba cha umasikini, nakataa kufia kwenye chumba cha laana, nakataa kufia kwenye chumba cha mauti, nakataa kufia kwenye chumba cha kutofanikiwa. Haleluya! Hey! Iko vyumba vya kichawi ambavyo watu wamefungiwa humo, vyumba ambavyo watu nafsi zao zimefungiwa humo, ambao nyota zao zimefungiwa humo. Wametumia makufuri ya kiroho, makufuri ya kichawi. Haleluya. Siku moja wakati niko Dar es Salaam, ni kwa Mungu alinipa somo hili, na somo hili nina kitabu ninachokiandika, kufungua makufuri ya kichawi. Nisikize kwa makini. Wakati mtu mmoja tunamwombea sana Dar es Salaam, pepo likainuka likasema, tayari mtu huyu nimeishamfungia na funguo nilizozifungia nimezitupa katikati ya bahari, kwa hamwezi kumfungua mtu huyu tena. Muulize mwenzako, ungefanyeje? Mchawi aliyemfunga mtu, funguo zilizotumika kumfunga kazitupa baharini. Aliyefungwa hawezi kuzifuata funguo baharini, manake afie mahali alimofungiwa, manake afie kwenye chumba cha umaskini, afie kwenye chumba cha magonjwa. Nisikilize nikwambie, mwana wa Mungu, magonjwa ni ishara kwamba liko jambo kwenye ulimwengu wa roho lililofanyika, ni ishara. Sasa kwa mtu unapojua, unapona magonjwa yanaingia tu pa, ujue ni ishara kwenye ulimwengu usioonekana Liko jambo limefanyika kwenye mwili wangu, nimepata taarifa. Mwili una tabia ya kupata nini? Taarifa. Ndio maana mwingine unapofiwa na ndugu yako unasikia ghafla amani inapotea, unakosa kula chakula, unajishangaa, jamani, mbona sina amani, mbona hata chakula sili? Ghafla unashangaa unaletewa taarifa, bwana tuna msiba. Unasema ndio maana mwili ulikaa vibaya. Mwili una tabia ya kupata taarifa kutoka kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa magonjwa unayoyaona ni taarifa za ulimwengu usioonekana. Manake liko jambo linaloshughulikiwa kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa watu wengi sana wamefungiwa. Mimi huwa nashangaa sana, nikikanyaga Ngieke tu utasikia Mwaijumba huyo kaja, watu wanatetemeka. Watetemeke vizuri, nimekuja kivingine. Haleluya. Hey. Nimekuja Kilipi, ukinipeleka gerezani napiga injili gerezani. Kuna watu kule. Popote naenda kufanya injili, popote Mungu amesema nikahubiri. Nisikilize kwa makini. Kama ulisema Mwaijumba utamtikisa, atikisiki milele. Maana Biblia imesema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Mimi namtumainia Bwana, sitatikisika na jambo lolote. Haleluya, haleluya. Wakutikisika wapo, wanaotikisika wapo, waliojitoa mwanga kufa kwa ajili ya Yesu pia wapo. Wapo. Kama Makuyu hawapo, basi mimi nipo, nimekuja Makuyu, mimi nipo. Nipo mimi. Nipo. Haleluya. Mimi nipo kwa ajili ya Bwana. Sijaitwa kwa ajili ya hela. Sijaitwa kwa ajili ya mikokoa. Sikuja Makuyu hapa, sikuandika barua kwamba pana kokoa. Nilikuja kwa sababu pana roho za watu zinazotaka kuokolewa. Ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya hizo roho. Haleluya. Hey, haleluya. Nimekuja kwa roho za watu bila hela. Mwambie mwenzako tena, bila hela. Watu waombewe bila hela. Maana nimekuja mimi kwa ajili ya kuomba na watu. Ila hivyo vya kubeza beza hivyo viwekeni pembeni. Pembeni. Haleluya. Viwekeni wapi? Pembeni. Angalia Mungu kamtuma mtu kufanya nini. Haleluya. Hivyo vya kubeza beza viweke kwanza pembeni. Kaa navyo pembeni. Tumtumikie nani? Bwana. Haleluya. Unaona sasa huyu mtu akamfungia kwenye chumba kwa funguo. Lakini wakati anataka kumfungulia wakawa wanatafuta funguo. Maanake wafungue kwa nini? Kwa funguo. Walikuwa watafuta kitu chochote, inatafutwa funguo. Mwambie mwenzako, tafuta funguo ya kufungua kufuli la kiroho. Haleluya. Tafuta funguo. Na kuona mtu hapa wakati nasema maneno haya, unaona tumbo linakatakata. Sio wewe, ni mashetani aliyokufunga, yaliyokamata nyota yako, ni mashetani yaliyosimamia operation. Naona hayo ndio ameanza kuchangamka sasa hivi. Haleluya. Ninayaona mashetani yako kwenye tumbo lako, yamekusimamia kwa muda mrefu. Leo operation, kesho operation. Nasema sasa Bwana amelituma neno. Usiniangalie mimi, liangalie neno. Bwana amelituma neno, na hili neno linakuja moja kwa moja kwenye chumba cha operation. Umefungiwa kwenye chumba cha operation ili kila wakati mwili wako uharibiwe na operation, lakini Bwana anakuja humo humo, anafungua ile kufuli, unawekwa huru wewe sasa hivi. Haleluya. Wala hitaji kukuwekea mikono. Ni neno la Mungu linatosha, litakugusa hapo hapo ulipo. Haleluya. Hauhitaji kuwekewa nini?
Mikono ni neno la Mungu litakugusa hapo hapo ulipo. Linaenda kugusa, linaenda kufungua, linaenda kutoa mahali pale ulipo. Umefungiwa mahali kwenye ulimwengu wa mwili, wewe unapambana kutoka, unapambana utoke kwenye tatizo, unashangaa unashindwa. Unapambana utoke kwenye eneo fulani, unashangaa unashindwa. Manake kwenye ulimwengu usioonekana kuna mahali umefungiwa, mpaka funguo zitumike, zifungue lile kufuli, likifunguliwa alafu utoke ukiwa salama. Lengo lao wanataka ufie humo, na wewe unatakiwa ukatae kwamba kwa jina la Yesu ninakataa mimi kufia mahali hapa, ninakataa kwa Yesu. Unapokataa kwa kinywa chako na kuamini kwa moyo wako, tayari unajiondoa kwenye eneo hilo. Haleluya, haleluya. Tatizo watu hatujajifunza habari ya ulimwengu usioonekana. Hiyo ndio shida kubwa. Ungejifunza vitu vya ulimwengu usioonekana, haya mambo yangekuwa msaada sana kwako. Unaweza ukawa msomi, unatembelea Kiingereza mtaani, you know, sina nini lelele, lakini kufungwa kuko pale pale. Kwa sababu ulimwengu wa giza uangalie elimu, au uangalie umaarufu wako, au uangalie pesa zako. Ulimwengu usioonekana, ukiamua kufunga unakufunga tu. Unafungiwa maisha yako, nyota yako. Unakuwa ni mpambanaji, unayepambana kuliko wengine. Unajikuta ni mtu kabisa una mashamba ya kakao kuliko wengine wanaofanikiwa, lakini haufanikiwi wewe. Wenzako wana mashamba hayo hayo wanafanikiwa, wewe umefungiwa mahali fulani, huwezi kutoka. Lazima ufike mahali uliamini neno la Bwana kwamba hili neno linaweza kunitoa mahali, naweza kufunguliwa mahali nikakaa salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunapoongelea funguo za kiroho, lazima ujue kwenye ulimwengu usioonekana kuna mambo yako, kuna mambo yamejificha. Haleluya. Unapoona vita kwenye familia, usiangalie vita kwenye familia, angalia kwenye ulimwengu usioonekana, nini kimetengeneza vita. Amen. Hatuangalii vita vya kimwili, tunaangalia kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa sababu unapomwona mtu mwingine kwenye familia, kazi yake ni kuinua vita tu, ni vita tu, hachoki. Manake ni mwakilishi wa upande mwingine kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa unapoona sasa, mbona kwenye ukoo wetu ni huyu tu, ni huyu tu, ni huyu tu, jiulize nani aliye nyuma yake. Usipambane na yeye, pambana na aliye nyuma yake. Yule aliye nyuma yake akimwacha yule, na huyu huku yuko salama. Amen. Na huyu yuko salama. Kwa lazima ujue kwenye ulimwengu usioonekana. Usione leo hapa waombaji leo amuombi, mnasema tuko nje, jengo tumefungiwa. Muulize mwenzako, kiroho nacho umefungiwa? Kwa sababu huwezi kuja kuomba. Kwa nini unaangalia jengo kwamba jengo hilo, jengo hilo? Nisikize nikwambie, mshike sana Yesu, simama sana na kiroho chako, shika sana maarifa uliopewa na Bwana. Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa nini? Maarifa. Nilikuwa naangalia jana kwenye mtandao, ni juzi, naona mahali mvua inanyesha, wale watu wanasalia nje, lakini mvua inanyesha hawaondoki, wanaendelea kumwomba Mungu, mvua inanyesha wako hapo. Nikasema hawa watu wanafanana na Wamakuyu hawa. Kumbe sio ninyi peke yenu, kuna mahali pengine watu mvua inanyesha lakini wako ibadani, wanachoangalia ibada iishe ili wapokee baraka. Hawakubali mvua ikatishe ibada yao. Amen. Nakumbuka tukiwa Dar es Salaam karibia miaka 4 tulikuwa tunasalia na miamvuli tu, kipindi cha mvua kila mtu na miamvuli, unakinga Biblia tu, Biblia tu. Na ukiangalia kanisa limejaa watu kama 2000 wako hapo. Imani yako ili ukue lazima ipitishwe kwenye maeneo fulani. Amen.
Na majira haya ni majira ya kanisa kupitishwa. Shetani ameamua kuzimu kulifungia kanisa. Ndio maana unaona vita, sio kwamba vita iko hapa hapa tu. Ukikimbilia KKKT kule narudi viko. Tunasikia na kwenye viko. Juzi hapo amefunga kanisa Meta, ugomvi mpya umeinuka, kanisa Meta limefungiwa. Kimbia vizuri, jiangalie. Unapokimbia, kimbiaga na kiroho chako. Kiroho chako kisife. Haleluya. Unaangalia Baptisti, unaona vita iko. Kuna kanisa moja liko hapa linaitwa nini si na nini? Vita. Naitwa Ngemela. Vita. Unarudi unaangalia wapi? Vita. Sasa Biblia inasema anapokuja yeye atawakuta wengine wanaokota kuni. Kila mmoja atakimbia. Atamkuta mwingine yuko chumbani, kila mmoja atakimbia. Atamkuta mwingine ananyonyesha, atatafuta naye kwa kukimbilia. Atamkuta mwingine ni mjamzito, atatafuta kukimbia. Kila mmoja atakimbia kimbia. Unapoziona kimbia kimbia hizi, sio hapa tu, ni kimbia kimbia zilizoamriwa toka kuzimu. Unahitaji kusimama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Unahitaji kusimama kwa miguu yako. Unawaona hawa tuko toka juzi wanaojiita KKM. Ukiona Arusha pale mtandaoni wamenyang'anywa kiwanja, mpaka askofu aliyemfukuza Maikali Mbozi akaingia kupigana na mtu, anapiga askofu hadharani watu. Manake kimbia kimbia imefika. Wamenyang'anya na kwenyewe kanisa lao limenyang'anywa na kampuni fulani. Kimbia kimbia ni mambo ya ulimwengu sio onekana. Usiseme siseme, ninayo kwenye simu taarifa habari imerusha kabisa. Ninayo. Kwa nini hakuna usalama? Ni kimbia kimbia, kwa sababu kwenye ulimwengu usioonekana shetani ameanza kupambana na nini? Na kanisa. Kwa nini? Ni majira ambayo Mungu alishayatamka. Hakuna usalama kama unamkiri Kristo wa kweli. Kama unamkiri Kristo wa kweli, manake iko vita inainuka mahali. Haleluya. Ni wewe kusimama. Nilichowapendea mimi nini? Ni kusimama mahali penu. Basi funga kanisa haya, tusiele papa kaja palubingiro lwitu, mumekaa kwenye lubingiro. Hilo tu limenibariki kwamba upepo na majira na msimu ukipita bado mko mahali penu na vizazi vyenu na watoto wenu. Wachungaji wote tutaondoka, lakini vizazi vya Makuyu havitaondoka hapa. Haleluya. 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 Vizazi vyenu havitaondoka wapi? Hapa. Wachungaji tunakuja kwa msimu kama mvua na jua. Leo utamwona mchungaji mwenye sura ya mvua akipita, mwenye sura za mvua akikuta unafyatua tofali, utamwona mbaya. Kwa sababu amekukuta unafyatua nini? Tofali. Amen. Akipita mchungaji mwenye sura ya mvua, wakati unafyatua tofali unaanika mpunga, utasema naye huyu ningeanika mpunga ametoka wapi na mvua? Ningefyatua tofali ingetoka wapi na mvua? Akishapita anakuja mwenye sura ya jua. Akija naye mwenye sura ya jua, akikukuta ndio unapanda mpunga hujakaa sawa, na yeye unaanza na ametoka wapi? Mbona nakausha mpunga na yeye ametoka wapi? Na yeye huyu mpunga unakauka na yeye atapita. Haleluya. Ndivyo tulivyo wachungaji. Wachungaji tunapita kwa namna ambazo Mungu anataka tupite. Kwa haya majira saa nyingine Mungu ameruhusu kwa sababu liko jambo fulani. Ndio maana mtu mwingine anaomba sana, yani ameomba omba, alafu aje kwetu, anaomba sana, yani kunaharibika kule. Tunamuuliza wapi? Haleluya. Pone angulisha.
Na akaja kosa mpaka huyo aondoke. Mtaondokeje kama Bwana hajaruhusu? Kama majira ya jua hayajaisha, utasemaje jua liondoke? Haleluya. Wenda Mungu amenituma nikimalizie kilichobaki hicho, kikiisha kufa na wewe uje kwa Bwana. Haleluya. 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 Mimi nina raha. Nilikuwa naongea na mke wangu juzi, anasema kama utapata nafasi penye utulivu pa kuombea, huku kuna waziri amenunua nyumba, ametukabidhi tu kwamba ni ya kuombea tu. Akasema ila nisingewapenda hata Makuyu, ningeondoka. Haleluya. Ningefanya nini? Kuondoka, lakini upendo wa agape. Amen. Ukiangalia sura za wanaokupenda, ukiona watu unafika mahali wanakupenda, wanakupokea, wanakufurahia, roho ya kuacha inauma. Amen. Roho ya kuacha inafanya nini? Inauma. Ndio maana mimi nasema humo humo kwenye upendo hatumo, na mimi nitafiaga humo humo. Haleluya. Haleluya. Yaani msingenipenda ni sawa sana mtu anayempiga chura ni teke. Ile neno na mimi nikasema asante Yesu. Haleluya. Sikiliza nikwambie kitu. Sijisifii, lakini naangalia uhitaji wa watu katika nchi hii. Na mimi naangalia kuna mambo Mungu amenipa ambayo natamani watu kabla sijafa wawe wamejifunza, wawe wamemuona Mungu kupitia haya. Ndicho ninachotamani. Amen. Kwa sababu Mungu akikupa kitu, tamani na watu wawe na hicho kitu. Mmoja akanifuata, si kwa ni wapi, ni Ngeke sijui kati ya Ngeke au Lukwego. Akasema ulivyotufundisha ndivyo vinavyotusaidia mpaka leo. Tukiomba watu wanapata shida. Sasa wanapokusema sema, mimi najiuliza, nasema mbona sasa na mimi nafanya? Ina maana mimi ni mchawi? Na mimi ni Freemason? Yule mtu alifika mbali. Sasa umemfundisha mtu alafu anafanya, alafu anamuona Bwana. Hata darasani tumetofautiana. Darasa linaweza likawa na watu 400 wakafaulu watatu. Amen. Kwa wewe kama hujafaulu, wapo wanaofaulu wanaomshuhudia nani? Kristo. Kwamba tumefaulu kwa namna moja, mbili, tatu. Ni kwa sababu gani? Ya usikiaji. Anasikia, akisikia kitu anakiishi, akikiishi kitu anamuona Kristo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mimi sipendagi kuwekea mikono watu. Maana watu hawachelewi. Wakati na semina pale Mbeya mjini, nikaa nahubiri, Mkristo mmoja kaleta mbuzi sadaka, akamfungia kama hapo. Wakati amefungiwa yule mbuzi, watu wanakuja kwenye semina wanaingia. Sasa mtu mmoja wakati anaingia anakuta kambuzi kanalia pale, kamechanganyikiwa. Akakaangalia akakambuzi aka, mbona kama kanarukaruka anapohubiri mchungaji. Au mchungaji kaja na kambuzi aka ndio kanampa nguvu humo ndani. Akaanza kukatafakari kambuzi pale nje. Akakatafakari kale kambuzi, akatoka ibadani, akarudi tena kuangalia kale kambuzi. Akatoka asema hapana, huu upako huu uko kwenye kambuzi. Akaanza kueneza kwamba ule mchungaji pale ana kambuzi jamani. Mkikaona tu kambuzi kapo mlangoni. Sasa kumbuka washarika wengi hawajajua ile ni sadaka kaleta mtu. Na wenyewe walivyofika wameambiwa na mtu, akaangalia kambuzi kweli kapo. Wakarudi na mtaani akasema jamani kweli pale kambuzi kapo. Yakaenea kwamba Mwaijumba anatembea na kambuzi kwenye ibada zake.
Kale kambuzi kana matambiko. Amen. Watu wakaenda. Sasa mimi kuja kupata habari, we wapi? Sasa Rwanda pale. Nikabaki na shangaa, wala hata alileta mbuzi nilikuwa simfahamu. Haleluya. Kwa lazima ujue, nisikize kwa makini. Kuna watu wengi tumeomba nao sana. Baada ya kuombewa akaenda kuulizwa na aliyemloga, umeponea wapi? Na pale Makuyu mchungaji ameomba sana. Na. Akamwaga mambo yote kwa aliyemloga jinsi alivyoombewa. Yule aliyekuloga anaanza kupindisha kwamba bwana, yale sio maombi. Ujue ule ni filimaso, anafanyaga hivi na hivi. Sasa nani mjanja kati ya wewe uliyelogwa na aliyekuloga? Umewahi kujiuliza kwamba mtu akienda kwa mganga kienyeji atoagi siri? Sasa waulize watu wengi wanapoombewa wanakimbia kutoa siri. Ndio maana Yesu alikuwa anawaombea wengine, anasema usiende kumwambia mtu yo, maanake utaenda kukutana na aliyekuloga, unamwaga sera za maombi. Yani mimi alivyoomba tumbo likatetemeka, kikatoka kitu kikaa kinatembea. Yeye anasema nilichoweka ndani kilitaka kutoka, nimtengenezee maarifa, sirudi tena wapi? Pale. Amen. Unaanza kupishanishwa na mahali ambapo pana ufumbuzi wako. Haleluya. Shanga kabisa, mtu umemwombea mtu huyu kabisa alikuwa atembei, ameanza kumuona Bwana. Leo anamkimbia na Mwaijumba. Naangalia amekimbia na ukimbia huyu. Unashangaa. Amen. Kabisa unashangaa. Kwani shetani anajua kwamba mahali pa kufunguliwa kwako ni mahali gani. Mahali pa kupatia maarifa ili usiangamie ni mahali gani. Kwa shetani anajua, anashambulia hapo hapo. Mimi Bwana ni sugu wa kuchafuliwa. Yaani ukitaka mtu mchafue, ukanunue ukakodi na lori la wachafuaji ambaye hata ungechafua hawezi hata kuzurika, ni mimi. Mimi ni sugu wa kuchafuliwa. Nikupe vizuri taarifa kidogo. Mwambie mwenzako hiyo ni taarifa. Mimi nikwambia hata ungesema unachafua, nishajifunza sana Biblia. Nimejifunza somo la kupita katikati ya kashfa, katikati ya kuchafuliwa. Wanavyokuchafua watu wanatengeneza kwenye masikio ya watu wanaokusikiliza ili wasikusikilize. Kwa mtu anaponichafua mimi, sio kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili yako wewe unayenisikiliza mimi. Amen. Wanajua kabisa. Ndio maana mnaweza kujiuliza, hawa watu kwa nini wanasema Mwaijumba kawapa nini? Kwani mimi kuna mtu nilimtembelea nyumbani yake nikampa kitu? Lakini wanajiuliza hawa watu wamewapa nini? Kwa nini wanatengeneza kuchafua ili wasikilizaji wanaponiona sasa waseme ni huyu, ushindwe kunisikiliza vizuri. Amen. Lakini sasa mimi ni sugu, hata ungekodi malori ya kunichafua. Na bahati nzuri, siku ya tatu kabla sijapa, nikaandikiwa message kabisa kwenye simu yangu, tutakuchafua Makuyu wewe paka. Muulize mwenzako, ungekuwa wewe ungejiandaje? Ungejiandaje? Eti ungejiandaje? Umepewa na taarifa kabisa, manake unajiandaa kuwatafuta wanachama wa kukuchafua. Na ukifika mahali pengine nakuta kabisa, aha, karibu soda pale.
Najifanya kama sijajua. Unakunywa nini? Ni Pepsi au ni diet? Ni diet. Lakini najua ni mchafuaji, nampa nywele ashushe na soda, afu akijua mimi sijajua kitu. Akipiga lile soda, mimi naondoka, endelea kuchafua sasa. Haleluya. Haleluya. Umenielewa vizuri? Lazima ujue shetani anachofanya ni kumzuia mtu mahali anapofunguliwa. Tukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 20, neno la Mungu linasema hivi: nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna na Pergamo na Tiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia na Saodikia. Anasema hayo uyaonayo, manake katika ulimwengu usioonekana. Mwambie mwenzako, umewahi kuona mambo katika ulimwengu usioonekana? Mshike mkono, mwambie usiwene msiamungisi. Anasemaje? Ibangeli likote iso usiwene siamungisi, ega kitabu usisimbe bo usisimbile poka baborega bandu ba makanisa. Sasa mwana nini siamungisi mkuandika inga msiwene. Haleluya. Eti siamungisi mkisisimba. Biblia inasema nilipokuwa katika roho, ninafurahi sana Mungu kwa sababu nikiwa katika roho alinionyesha mambo makubwa, ndio maana nina furaha za ajabu. Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie isiamungisi ukazibona mnasimu. Uli mwitolo bunubo kuswala litopakelo. Haleluya. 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 Lazima ukiwa Mkristo, lazima ujue kwamba ukiwa rohoni utayaona mambo ya rohoni. Mungu alinionyesha jambo wakati nafika hapa, alisema hebu ombea ibada jana. Nikawa naombea ibada. Lakini Mungu akaniambia ibada itakuwa nzito kweli kweli sana. Na mimi ibada nzito nikaona ni ngumu. Sasa nilipofika hapa nikaona ibada nzito nzito ya kusifu. Nzito. Nikasema ni haya ya Mungu ulioniambia haya, ulioyaona haya. Ibada nzito. Kwa nini adui alijipanga leo kutengeneza jambo zito baya? Amen. Zito baya. Alijipanga leo adui ili ibada iwe nzito. Amen. Lakini Mungu akanionyesha katika roho. Na alionionyesha Mungu katika roho, na mimi natamani yatimie vile vile. Vile vile. Sasa nilipokuwa katika kisiwa katika roho, Mungu akaniambia uyaonayo uyaandike. Manake ya ulimwengu sionekana, yaandike. Mwana nino kukomito utulogwe mwishuka kusagalala abinako jikutolia nembwa imbwa nenga bikwenda kujepeleka jiko jande Haleluya. Imbwa jikuketa mungisi jikute ao wanaenda kukutana ao Nguku jope nguku ningufugia nyumba, kuku yuko chumbani gizani, wanapopita utasikia kuku naye bisile ise ogo chagaleli tolo. Haleluya, haleluya. Anasema nilipokuwa katika roho akaniambia, hayo uyaonayo katika ulimwengu usionekana uyaandike ukayasomee makanisa. Na mimi leo nakuambia hivi, Mungu amesema nyumba nilizoziona zimefungia watu na yale makufuli yaliyofunga vitu vya watu kwenye ulimwengu wa roho, akabalilo kafikile, lazima gapasuke, lazima vifunguliwe vyote. Haleluya, haleluya. Kama walikufungia usiolewe, basi uanze kujiambia harusi yangu ni mwaka huu.
Haleluya. Haleluya. Kama ulifungiwa usifanikiwe, basi anza kujiambia nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Umenielewa vizuri? Uyaonayo katika roho yaandike, ukayaambia nini? Makanisa. Haleluya. Usizani tunakuja hapa tunayaambia makanisa, basi Mungu akisema tunakuja kuyaambia nini? Makanisa. Haleluya. Haleluya. Hii ni wiki ya kushughulika na nini? Na makufuri ya nini? Ya kichawi. Mungu akusaidie.
Kwa sababu mimi nimeleta maneno ambayo Mungu amesema niyaseme mbele yako, lakini we mwenyewe jiangalie. Mtu mwingine akaniambia, hey, ukotenegigona balipa makwenda unkangale kuliko ugwe bafungie harusi pakejo abandi. Hey, wakati wewe umekata tamaa, wenzako wanaolewa kabisa, lakini shetani kwa sababu amekuweka kwenye chumba cha kutokuolewa, manake unaanza kunenea maneno ya kuchoka. Shike mkono, mwambie mwenzako hata wajane wanaolewa. Mwambie hivyo hivyo utampata wa kufanana naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Usianze kusema mimi nimezeeka, nina watoto wataniangaliaje? Atamleta mwenye watoto na yeye mwenye watoto atakujia wewe. Haleluya. Haleluya. Unamkuta mama mmoja anaanza kusema nubukangalone abana bose abangubukaga kugu ujukwisa jopa ina abana jopi kote bikubukaga kugu ikolonda muje pamopene. Haleluya, haleluya, haleluya. Namshangaa sana mwinjilisi hapa anasema yeye ngangere kombwani aliisho mkangale kuliko mwene pala aliisho mkangale ate mtumishi Mwajumba, naomba niombe nipate mwenza. Bwana mketile, nilikuwa naona maombi anagoma. Amaombi kakaribu mundumba kuti sasa hapa nitaomba ataolewa na nani? Na akiolewa ataenda kufanya nini? Lakini kwa sababu aliniambia nimuombe, nikawakilisha maombi mbinguni. Nikasema, Bwana, kama nia ya moyo wake inavyotaka, ninaomba umpe mume wa kufanana na Biblia haijasema nitakupa mume kijana, nitakupa mume sio ambaye hajaoa. Inasema nitakupa wa kufanana naye. Kama ni mjane, yuko mgane. Amen. Kama una watoto wengi, yuko wa watoto Mwinjilisti Sebe atuletee shera mahali hapa, alete shera, funga harusi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunatamani mwaka huu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, vikifunguliwa vya kufunguliwa usije ukakataa. Haleluya. Vikifunguliwa vya kufunguliwa, muujiza wa Bwana unaanza kutembea. Sasa usije ukamkataa. Mtu anakuja na paki gari, anasema Sebe, jinsi ulivyo nimekukubali. Jinsi ulivyo nimeonyeshwa na Bwana. Haleluya. Alafu ameonyeshwa na Bwana, alafu unasema sitaki. Unaanza kuangalia watoto. Haleluya. Kwa sababu Mungu akifungua, amen. Mungu akifungua vya kufungua, ile neema inapokuja inarejesha kila kitu, kila kitu. Nishangaa yule mama baada ya kuomba naye akajitokeza wa kufanana naye, akaja mtu mzima. Alipokuja kweli akatoa mali yule bwana. Alipotoa mali yule bwana, yule mama akaweka harusi, harusi moja kubwa nzuri. Ile harusi ilipotembea, nishanga baada ya harusi yule mama akaanza kuyaishi maisha aliyokuwa anatamani nyuma, aliyoyakosa nyuma, akaanza kuyaishi yale maisha. Alipoyaishi yule mama, siku nimeonana naye siku nyingine nikamwona amebadilika, ameanza kuwa kabinti. Kwa nini? Mastress ameondoka, mawazo ameondoka, amempata mwenye watoto mwenzake, kamwili kameanza kurudi sasa kuyafurahia maisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako usijidharau jinsi ulivyo, lipo kusudi la Bwana. Haleluya, haleluya. Mwambie usijidharau jinsi ulivyo hivyo hivyo. Amen kabisa. Sasa asija kaja ukaomba vitu vifunguke, alafu ukaanza kusema tena ambingirire jokwa kunyega uneojo. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ule mstari wa 12 inasema, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama safu nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa na kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri za zile nyota saba alizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vinara vile saba ni makanisa saba.
Unapomwona huyu mtu ana funguo, alafu anasema hizi funguo ni funguo za nini? Za mauti na kuzimu. Manake kama umefungiwa kwenye umauti, ziko funguo za kufungua. Kama umefungiwa kuzimu, manake ziko funguo za kufanya nini? Za kukufungua. Amen. Amini usiamini, nisikize vizuri. Amini usiamini, ziko funguo za kukufungua kwenye ulimwengu usioonekana. Ziko funguo za kufungua nyota yako iliyofungiwa kwenye ulimwengu usioonekana. Ziko funguo za kufungua baraka zako zilizofungiwa kwenye ulimwengu usioonekana. Ziko funguo. Amen. Ninapoongea naziongelea funguo za ulimwengu usioonekana. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako ziko funguo. Mshike mkono mwambie jambo gani linakusumbua moyoni mwako unaotaka kulifanya, alafu unakuta alifanyiki. Muulize ni jambo gani unaotamani kabisa litokee, ni jambo gani? Anasema liko jambo natamani litokee, ila alifanye nini? Alitokee. Aliwezi kutokea mpaka ushughulike na kufuli lililofunga hilo jambo lisitokee. Amen. Lile kufuli liko, waliokufunga wanajua. Amen. Waliokufunga wanafanya nini? Wanajua. Wanajua. Wamekufungia mahali, wanafahamu. Wamefungia mahali fulani baraka zako. Wamefungia ahadi zako za Mungu mahali fulani. Sasa lazima ushughulike na lile funguo, umwambie Bwana, kwa ufunguo wako ninafungua kwenye ulimwengu usionekana. Kama nimefungiwa nisiolewe, ninafungua. Kama watoto wangu wamefungiwa wasifanikiwe, wasiajiriwe, ninafungua kwa ufunguo wako Kristo, ninafungua. Amen. Manake ingia kuomba maombi ya kufungua. Amen. Wangapi wanaombaga usiku? Anayeomba usiku, Roho wa Mungu anakushuhudia. Ukienda nyumbani unaanza kuomba, nyosha mkono. Kama Roho wa Mungu akushuhudii usinyoshe. Usio kaniogopa mimi. Wakati Roho wa Mungu yuko anakuangalia uombaki. Amen. Nisikilize, mimi ni mchungaji wako. Mwambie mwenzako anayeongea ni mchungaji wako. Msikilize. Amen. Nikuombe wewe uliyesikia maneno haya, tenga muda pale pale ndani, hata usiombe kwa kelele, omba kwa sauti yoyote inayoleta amani nyumbani. Anza hata dakika 20. Kwa jina la Yesu, natumia jina lako Yesu, nafungua vyote vilivyofunga watoto wangu, nafungua baraka za watoto wangu, nafungua mlango wa kuolewa watoto wangu hapa. Sikiliza, wengine kwenye miji yenu wamefunga milango ili waoaji wasiingie. Kwa muoaji anapoangalia kwenye mji wako, haangalii watoto wako. Kifungo kilichofunga pale asiingie ndio kinachomzuia. Ndio maana mtoto wako anaanza uchumba na mtu, tete, uchumba, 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 naenda siku ya kuoa, muoaji anaenda pengine kupeleka mali. Mtoto wako anabaki na message kwenye simu, nani, mbona nani ameoa yule alisema amekoa, mbona ameoa, ameoa hajaniambia. Amemwacha message, mali zimeenda kwenye nyumba ya jirani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwenye mlango wa familia, lango la familia limeishafungwa, waoaji wasiingie hapo. Ni wewe sasa kuchukua hatua kumwambia Bwana Yesu, kwa jina lako ninafungua mlango wa waoaji. Sio dhambi.
Anza kujisemesha usiku ukiwa umelala, ninafungua mlango wa wanaooa, wanapokuja kuoa waje kwenye lango la familia yangu. Binti moja, kama mwezi umepita, miezi miwili mitatu, chumba wake huyo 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 huyo. Baadaye akaniambia, baba alisema nikiwa chuo tutaoana, alafu nashangaa akabadilika. Naomba maombi. Wakati naomba, Mungu akanifungulia rohoni, akasema shida iko kwenye lango la familia yao. Lango la familia limeshafungwa, waoaji wanapotaka kuja wanazuiliwa. Nikasema sasa tuanze kuombea lango la familia liwe wazi, ili waoaji waanze kuingia hapo. Tukaanza kuomba kulifungua lile lango. Tulipoanza kuomba kulifungua lile lango, fungua lile lango, yule yule aliyesema sasa amepotea akaja. Sasa naomba namba ya baba na ya mama. Akuomba tena mchumba, akaomba ya wazazi. Baadaye akapigiwa mamake, akasema, mama shikamoo, ni mimi fulani mama, natamani tuje tujitambulishe mwezi fulani. Muulize mwenzako, tulimuombea mtu, tuliombea lango? Amen. Hatukumuombea anayeolewa, tukaombea lango la familia yake, ili waoaji wanapokuja walione lile lango ni la kwenda kuoa. Ndio maana unapoenda kuoa, ukimwambia tu mtu naenda kuoa, nimepata mchumba, swali la kwanza analoulizwa ni mtoto wa nani? Hawaulizi uzuri wa anayeolewa. Hata uwe mzuri kama malaika, ukienda kumwambia mwenzako nimepata mchumba, swali utakalokutana nalo, swali la kwanza ni mtoto wa nani? He. Sasa ole wako ukamtaja ukasema mimi ni mtoto wa madokumenti, madokumentari. He. Utasikia pale pale wapi? Atauliza swali la pili kama vile hajasikia, wapi? Ni wapi hapo? Kama vile hajasikia. Swali la pili atakuuliza ni kabila gani? Ukisema tu ni Mfipa Sumbawanga, afikiri uzuri, anaanza kuwaza vibuyu vya Sumbawanga. Haleluya. Umenielewa? Lazima uombe nini? Lango. Lango likiwa wazi, tayari watu wanaanza kuingia kwenye nini? Kwenye uzao, kuoa. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako unaelewa. Ukiliombea lile lango, tayari waoaji wanaanza kuona, wanaanza kucha, wanaanza kuingia, wanaanza kusogea. Kwa nini? Tayari umewafungulia waoaji nini? Lango. Tulipomwombea yule binti, tayari muoaji akapita, akaleta mali, tayari harusi ikapita. Amen. Na sasa hivi wako salama. Amen. Mwambie mwenzako, wewe kama ukitaka kuchumbiwa usipake pake mainjo face na manani mdomoni yale. Ukizani yale ndio atakupa kibali. Kuna siku yakifutika hayo ukiwa kwenye ndoa, ndoa inapotea. Maana mume anaanza kusema, yale alikuwa anapaka paka, mbona siyaoni sasa? Amen. Hayana kibali hayo, nakwambia mwanangu. Usianze kusema leo niende ndo nijipake pake afu ndo niende kwa mchumba hivi. Ukimwambia hata rafiki yako hakwambii uliopaka, atakuuliza tu ni mtoto wa nani pale mababu? Anataka jibu. Amen. Anataka nini? Jibu. Mmoja kaja akasema nataka kwenda, nilikuwa naishi na binti mmoja, sasa nataka kwenda kuoa kwa mchungaji Mwaijumba. Wakasema jiandae na harusi pale.
Baadaye akasema harusi. Akasema mtoto wa mchungaji harusi. Sasa hapa sasa wavulana wanatu Kiswahili tutamu. Yule mvulana alipoambiwa pale ni pa harusi sasa. Ni kweli utaoa, lakini pana nini? Pana harusi. Kwa sababu nini? Pananukia nini? Harusi, harusi. Haleluya. Ni kwa mchungaji penye harusi, harusi. Mwoaji akaona sasa harusi gharama. Akakavuta kabinti akasema, we sasa siuondoke tu kwa mchungaji ili nikuvutiage kule na mbolera. Binti akachomoka chap. Alivyoondoka, naenda mahali nafanya nini? Kufika kule mbolera imefika nyumbani, wameondoka naye. Nikasema hey, baada ya sababa nimepata mume, niko kwa mume. Nikasema harusi ulifanya lini? Akasema itakujaga baba. Haleluya. Muoaji lazima aangalie nini? Lango. Kwenye lango kuna nini kinaongea? Kama lango limefungwa, wakachafua kwenye lango lako, lango la familia, wanaooa. Hivi naongea kama nachekesha au naongea kama niko serious? Mwambie mwenzako yuko serious. Ni sura tu inakataa kuwa serious. Amen. Ila kaombee sana lango. Wazazi muwe na maombi hata usiku. Baba, kwa jina la Yesu, nafungua mlango wa kuolewa watoto wangu. Anza kutaja majina ya watoto wako. Nafungua mlango wa kuolewa mtoto wangu fulani. Nafungua mlango wa kuolewa mtoto wangu kwa jina la Yesu. Naifungua milango. Hakuna wa kufunga milango wa kuolewa kuanzia leo. Hayo maombi yatawasaidia watoto wako. Amen. Hujai kuona mbaya kuliko mtoto wako kijijini, mtaani kwako, ndio kafunga harusi. Mtoto wako ameisha kusifiwa tu barabarani. Kazuri, kazuri, kazuri. Yule yule mnamwona kichwa kimekaa kimeenda huku mtaani, ndio mlienda kusherehekea. Unabaki unasema, nobununu boso bwa mwanangu mwe. Kwenye ulimwengu wa roho wameuchafua nini? Mlango. Haleluya. Ni vizuri kuomba, kuomba, kuomba. Omba, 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 Mungu akusaidie. Amen. Kufungua makufuli yaliyotumika kufunga. Naomba tusimame. Tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, wewe ni Mungu